Natumia neno adhimisho mara kwa mara. Yale yote yanayohusu sakramenti, misa, sijui kipaimara, kitubio ni adhimisho. Kwa hiyo tuna adhimisho la misa, tuna adhimisho la kipaimara, tuna adhimisho sijui la kitubio. Vile vingine vyote vitendo vya uchaji kwa kweli ni ibada. Tuna ibada ya njia ya msalaba, tuna ibada ya nini? Ya Rozari Takatifu, tuna ibada sijui ya nini, huruma ya Mungu, si kitu gani. Kwa hiyo yanapohusu sakramenti, haya ni maadhimisho. Na siku hii ya leo, neno lingine ambalo ningependa tusilisahau sisi, siku kubwa kabisa ni siku ya Bwana. Leo kwa kweli inaitwa ni Dominika. Kwa hiyo leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka B wa masomo, sio Jumapili. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Huwezi ukasema Yesu amefufuka leo siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Ndio nini? Ya kwanza na Jumapili wapi na wapi? Kwa hiyo sisi siku aliyofufuka Bwana ni siku ya Dominika, siku ya Bwana. Ndiyo siku aliyofufuka, ndiyo siku alivyokuja kutokea tena mara ya pili Tomaso ambapo hakuwepo, ndiyo siku ambayo Pentekoste ilitokea. Matukio yote makubwa yalitokea siku ya Bwana, Dominika. Kwa hiyo na sisi tuanze kuwa na msamiati yetu. Wengine wana misamiati yao, waachieni wenyewe. Sisi wa kwetu siku kuu kabisa, siku ya Bwana ni nini? Ni Dominika. Sawa jamani? Utasikia tu wakati wa matangazo mtu atasema, oh, nini Jumapili ijayo si nini nini. Hapana, sio neno sawa.